Kichwa cha somo la leo kinasema Bwana hutumia wadhaifu wa mwili. Bwana Mungu huwatumia watu walio dhaifu kimwili. Isaya mlango wa 28. Tutaenda sehemu nyingi, ni tuanzie na hapa tu. Isaya katikati mwa Biblia yako pale, kitabu kirefu cha Isaya, Agano la Kale. Isaya mlango wa 28 anasema. Umefika pale? Tusome mstari ule wa kuanzia mstari wa 9. Mimi nitakusomea tu. Wewe nisome. Isaya 28:9 anasema hivi. Atamfundisha nani maarifa? Atamfahamisha nani habari hii? Biblia ya Kiswahili amesema je, na je hiyo haipo. Bali anasema ni wale walioachishwa maziwa, walioondolewa matitini, na pale hakuna swali. Kwenye Biblia yako ya Kiswahili hapo kuna swali. Bali hapa anajibu tu. Anaenda anasema kwa maana ni amri juu ya amri, amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo. Mstari wa 11. Bali kwa midomo ya watu wageni na kwa lugha nyingine atasema na watu hawa ambao aliwaambia hii ndiyo raha yenu, mpeni raha yeye aliyechoka, huku ndiko kuburudika, lakini hawakutaka kusikia. Anachotaka kusema, okay, kama utangulizi tu. Leo tunaona somo ambalo tumeona kichwa chake inasema Mungu anawatumia watu wadhaifu. Kwenye Isaya hii tuliyosoma tunaona Mungu anataka kuwafahamisha watu maarifa. Anataka kufanya kazi na watu. Biblia ya Kiswahili imekosa kosea, lakini nitakwambia kilicho sahihi. Anasema ni watu gani ambao sasa kama anataka kuwafundisha ujumbe wake, anasema ni wale watoto wachanga waliotoka kwenye. Wewe mwambie leo mtoto akitoka kwenye titi la mama yake anakaa kidogo ananyweshwa uji, baada ya muda mfupi anapelekwa kusoma elimu ya dunia. Ndio sio? Hao hao ambao wanaenda kusoma elimu ya dunia, Biblia inasema mimi ndio nilikuwa nawataka niwafundishe maarifa yangu. Sasa ni unafiki mkubwa kiasi gani ambapo wanadamu anataka mtoto wake hata kabla bado anatembea na anguka anguka abebe kibegi aende akasome. Maana kama unaona hayo ni maarifa ya kwanza kumpa, sio vibaya, na mimi watoto wangu nafanya hivi. Lakini nitawapa na maarifa ya Mungu. Kwa sababu kwanza ndicho Mungu alichosema. Anasema ni watu gani atakao fundisha maarifa? Atawafundisha wale walioachishwa matiti, wale wachanga. Anasema ni kwa sababu gani? Kwa sababu kufundisha kwake sio kuwapa mambo mengi makubwa, andika pointi 10. Anasema ni amri juu ya amri, amri juu ya amri, mstari juu ya mstari, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo huku kidogo. Ufundishaji wa Mungu na hekima ya kimungu huja pole pole. Ni kama mtu mtoto anavyofundishwa lugha. Huwezi ukasema sasa mwanangu nataka nianze kufundisha Kiswahili. Si umeanza kuongea baba baba. Hukai darasani. Wewe unaongea ile lugha, anajifunza kidogo kidogo. Mtoto anaweza kamaliza mwezi mzima baba imemshinda. Huyo ndiye atakaye kuja kujua lugha. Huhitaji kwenda kukaa darasani kufundishwa na profesa wa lugha. Nani kwa pamoja na mimi? Kama vile ambavyo maarifa ya lugha, maarifa ya duniani na elimu na nini zinapatikana, zinafundishwa kwa watoto wachanga. Mungu ndivyo anataka na watoto. Manake Mungu anataka ukiona mtoto mchanga kaa naye kanisani, aende siku hiyo kwanza ajue kutulia bila kulia iwapo ibada inaendelea. Kesho mwezi unaofuata, miwili inayofuata, ajue kuuliza au kutoa taarifa kama anataka kwenda chooni bila kusumbua ibada. Hutajua ameanza kujua kwamba kuna kitabu kinaitwa Yohana. Hutajua ni lini ataanza kuelewa maana ya wokovu. Utashtukia tu anaueleza ni nini wakati huo unamwambia mwanangu, nataka nikupe injili ya wokovu, anaokolewa. Sasa ukiangalia mazingira ya namna hiyo yanajibu hoja ambayo tunaona kwamba Mungu hatumii watu ambao ni rocket scientist au masupa wataalamu wa Kama anatumia watoto wasiojua kuongea. Mbele kidogo anaendelea anasema kwenye Isaya hii tuliyosoma. Ngoja ni ningeweza kuisoma kwenye King James, lakini ngoja katika King James anasema mstari ule wa 10 na moja anasema lakini, ambapo anatumia neno bali, kwa midomo ya watu wageni na kwa lugha nyingine atasema na watu hawa.
Mm.
Anachotaka kumaanisha ni nini? Mungu anatumia lugha, hatumii watu wenye ufasaha wa lugha. Ukisoma kwenye King James anasema the stammering tongue. To stammer ni kama watu wanao wenye vigugumizi. Niambie, ukiniambia leo ni hubiri kwa lugha ya Kiingereza, nitaongea kwa kigugumizi.
Mm.
Ndio sio? Watu walioleta injili maeneo ya kwetu hapa hawakuja naongea ile lugha. Lakini injili imeenea. Leo hii watu unaweza kusema sasa lengo la somo nini? Kwanza ina malengo na somo ina malengo mengi, lakini makubwa mawili naweza kusema. La kwanza kabisa, lengo kubwa, tujue kwamba tuwe tayari kutumiwa na Mungu hata kama hatuna sifa kubwa kubwa za kimwili. Leo tutaona vipengele vitano ambavyo vyote nataka nivilete haraka, niviseme haraka haraka, baadaye nitavifafanua kimoja kimoja. Tutaangalia kwamba Mungu hatumii watu wenye lugha na ufasaha wa maneno. Hatafuti wale wataalamu wa kuongea ndo ujumbe wake ukafika. Anatumia watu wenye ndimi ambazo hata zina vigugumizi, ujumbe unafika. Tutafafanua kwa maandiko mengi. Tutaona kama Mungu hoja, kwa hiyo lugha mara nyingi injili ni habari za kunena. Yes or no? Neno la Mungu ni habari za kunena. Sio kwamba mchukue zana, mchukue vifaa, mfanye nini mene, mkalime, mkachimba, hapana. Ni kukaa chini na kusikia, ni mdomo na masikio na akili inayopokea. Kwa hiyo hilo eneo tungete, kwa sababu ni eneo kubwa la neno la Mungu au kazi ya Mungu inaanzia katika kusikia. Biblia inasema neno la Mungu, injili huja kwa jinsi ya kusikia. Mungu hahangaiki na ufasaha wa kauli. Hatafuti watu waliosoma lugha, amesoma Kilatini, baada ya kukijua akajifunza na Kigiriki, akatoka. Hapana. Anatumia hata watu kama mimi ambaye mimi lugha niliyosoma ya mwisho kabisa ni lugha ya Kiingereza, nayo nili drop form 4. Baada ya hapo nilichukua masomo mengi. Hakuna lugha ya Kiingereza. Hata communication skills kusoma mimi. Lakini uwezo wa communicate au kuwasiliana ninao unaotosha kufanya kazi ya Mungu. Wa mkubwa zaidi si uhitaji na sihangaiki nao. Inaonekana anavyoongea anakuwa hajajipanga vizuri. Kuna mmoja aliniambia kwanza ngoja nikuchekeshe. Kuna mmoja aliniambia anasema mtumishi, ananifahamu nafikiri. Naomba uje unikaribishe nikupambie kanisa. Yaani katika ujumbe wote ulichokiona ni mapambo ya kanisa. Kwa mfano tungekuwa tunahubiria chini ya mti, ungesema nikupambie miti. Kwa nini tusiwekeze pale ambapo pana thamani?
Mm.
Mwingine akaniambia unapokuwa unaongea inaomba ujitahidi usiwe unaongea kwa kuanza na Yaani stupidity. So huyo kuona kwamba Mungu aliwa akina Musa, mpaka Musa akamwambia Mungu tafuta mtu mwingine, mimi sijui kuongea, sina nitakachosema, akaelewa. Mungu akasema ninakutuma wewe huyo huyo. Yeremia akataka kusema bwana mimi bado mtoto. Anasema kama unajua kusema baba na mama, una uwezo wa kusema ujumbe wangu. Nenda Yeremia. Baadaye tutaona hata Paulo. Paulo anasema sasa mimi wanasema kwamba hajui kuongea. Anasema lakini nina maarifa. Yaani hakuonekana ni mtu mwenye kujua kuongea. Kwa hiyo tunaona kwamba katika wadhaifu Mungu anaowatumia huanza na ndimi zenye vigugumizi. Biblia inasema ni ndimi nzito. Yaani mtu anaongea unashindwa kuelewa. Yaani unakuta kama anaongea na kama anakutemea mate kwanza. Hujawahi kuona mtu anaongea midomo Kama ulimi unakosea kosea mpaka unashtukia maji yanakumwagikia. Hao Mungu anawatumia kukuhubiria.
Amina.
Sasa ujumbe tunaopata humo ni kwamba tusitafute ufasaha wa kauli na maarifa na maelimu makubwa eti ndio ujumbe wa Mungu. Hapana, utakuwa unatafuta ujumbe wa wanadamu kwa mtindo huo.
Amina.
Amina. Lakini la pili ni kwamba kama huna hizo sifa usije ukasema mimi bwana, usije ukasema kama Yeremia, bwana mimi au Musa mimi sijui kuongea, Mungu anasema sitakuacha. Tena ukimchokoza ukasema sijui kuongea, na anasema ndio wewe nakutaka. Sasa ndio aina ya watu nao watumiaga mimi. Kwa hiyo bwana umwambie Mungu mimi najua kuongea sana, angesema okay, kama unajua kuongea tulia nitatafuta ambaye hajui ndio namtaka. Biblia inasema katika kitabu cha, wewe nifungue pale. Na huo mlango, hiyo hoja ya kwenye Isaya 28 anaposema atatumia ndimi za watu, watu wenye ndimi nzito, watu wenye vigugumizi. Ujumbe mwingine ni kwamba unapoenda kanisani usiende ukatafuta kwamba yule jamaa anajua kuongea vizuri na action, anajua kidogo kudansi dansi na yani kama anaenda kukuentertain. Wewe waambie mtu mwenye kauli nzito, lugha nzito, hana entertainment, hana burudani. Sasa unaweza kukutana na bweka bweka. Huyo huyo Mungu anamtaka na anamtumia.
Amina.
Nikwambie huyo ndio mimi. Huyo ndio wewe. Kwa hiyo unapotafuta ujumbe wa Mungu usitafute katika ufasaha wa lugha na kauli. Yes or no? Yes. Lakini vile vile unapojiona huna ufasaha wa mambo fulani, usijirudishe Mungu akasema Mungu aweza kanitumia. Just go as you are. Nenda kama ulivyo, Mungu atakutumia.
Amina.
Na akigundua kwamba anahitaji kweli kweli umepungukiwa, atakutafutia Haruni. Musa alivyoonekana amejenga hoja, Mungu akasema okay, kama nakuelewa elewa Musa vile, ngoja Haruni atakuja mtakuwa naye. Kwa hiyo kama ikionekana kwamba kuna vitu huwezi kueleza, labda umekaa muda mrefu miaka 40 umeshasahau Kimisri na Kiebrania, Haruni alikuwa anakaa hapa atafafanua. Wewe ulikuwa unakaa Midian kwa kule ulikokuwa, nitakuletea na Haruni, lakini wewe ndio utakuwa msemaji mkuu. Usitafute mhubiri kwa sababu ya ufasaha wake. Usitafute kanisa kwa sababu ya wale jamaa wako vizuri, wanaliturujia neno, wakitoka wanakaa, wakianza wanasimama, wakimaliza wanapiga magoti, wanainuka, wanaimba amani ya Bwana iwe pamoja na. Msidanganyike. Wakati mwingine tukija kuona Paulo alikuwa hajui kuziimba hizi nyimbo za amani ya Bwana iwe pamoja. Anamwambia Bwana mimi kwa kweli sijui kuongea. Ninajifahamu lakini nina maarifa ya Mungu. Amina.
Amina.
Haya maneno yanarudia katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 14 mstari wa 21. Anasema ukitaka kuona neno linarudiwa kutoka agano jipya kwenda agano la kale kwenda jipya, ujue lina msisitizo mkubwa. Anasema kwa habari za kunena kwa lugha, akasema kwa kweli hata ikinilazimu nitafute watu wa lugha ngeni, kwamba labda huyu wameshamzoea hawataki kumsikia, nitawaleta watu wa lugha ngeni, lakini na hao nao hawatawasikiliza. Shida sio mnenaji, shida ni mpokeaji wa ujumbe. Nikwambia ukipata mtu anayejua kuongea kwa ufasaha, aliyekamilika, uzuri wa umbo na kwa tumeona vitu vingi. Tutaona kama Mungu hatumi wanenaji kwa sababu wanajua kunena kwa ufasaha. Tutaona kwamba Mungu hatumii watu kwa sababu wamesoma sana, kwa hiyo wakawa wamekaa darasani tukaasumu kwamba leo utasikia mchungaji dokta. Asibe kaka dokta kakufojifoji anaonekana hataeleweka. Upuuzi mkubwa kabisa kabisa. Upuuzi tena ujinga. Tutathibitisha. Kwa hiyo tunaona ufasaha wa lugha, tunaona elimu. Lakini vile mbona anatuhubiri alisoma chuo gani? Nikwambie neno la Mungu alifundishwa chuoni. Hata Yohana Mbatizaji alikulia jangwani. Alisoma kwenye chuo kipi? Kule jangwani. Kwanza alikuwa hakuna hata sehemu ya kula chakula. Alikuwa anakula nzige na salipoli.
Na alikuwa amevaa, hana hata mavazi, alikuwa hapakuwa na shopping mall. Alikuwa amevaa singa ya ngamia na mshipi kiunoni mwake. Basi anapiga injili.
Amina.
Amina. Hoja tatu tunaona kwamba Mungu hatumii wenye umbo zuri, muonekano mzuri. Leo hii ili kusudi kaende mbele, kaende kuwaimbisha, lazima kame kameenda, kametengeneza tungunguo, kamefanya nini, alafu kama vile kana wa entertain. Pale ujue kwamba mna entertainia macho na hicho ni mnapotoshwa. Mungu hatumii wenye umbo na muonekano. Hivi tunaona kwamba Mungu hatumii wenye nasaba nzuri. Nasaba ni asili ya mtu. Mimi injili inatokea kwa babu yangu. Na tulikuwa tuna masista watatu na mapadri wawili, kwa hiyo sisi ni familia ya injili. Hamna. Mungu haangalii nasaba. Anaangalia mtu kama mtu mmoja bila kuangalia umetokea wapi. Na mwisho kabisa tunaona Mungu hutumia walio tayari. Haijalishi wana hali gani. Utayari tu. Nahitaji kuendelea kufafanua ile mistari au ujumbe umeisha. Tunaweza kuondoka. Kwa ukaufanyia kazi. Lakini tuisome. Biblia inasema katika kitabu cha Wakorinto wa pili. Hiki kitabu tulikimaliza sio zamani. Lakini ngoja, ni vizuri kusoma kitabu, inatusaidia pia kukuelewa elewa zile hoja. Anasema katika Wakorinto wa pili 4:7 anasema hivi. Lakini tuna hazina hii katika, ngoja nikwambie, neno la Mungu ni hazina. Utumishi wa Mungu ni hazina. Unafananishwa na mtu ambaye aliona nyika. Ndani yake kuna hazina iliyostirika. Akaenda akauza vitu vingine akachukua ile hazina. Anasema tuna hazina hii katika vyombo vya udongo ili adhama kuu ya uwezo iwe ya Mungu wala si kutoka kwetu sisi. Kwamba huu utumishi, hii injili, huu wokovu, hili neno, hii haya mahubiri yanapitia katika vyombo vidhaifu vya udongo vilivyofinyangwa finyangwa, hata kama ni hazina. Udongo sio hazina, of course ardhi ni hazina katika mpango wa binadamu. Lakini vitu kama vilivyofinyangwa sio ungetegemea dhahabu na vitu vya thamani. Anasema tuna hazina hizi katikati ya ndani ya vyombo vya vidhaifu vya udongo. Wewe mwambie binadamu ni udongo na mavumbini anarudi kwenye udongo. Amina. Anasema hiyo hazina imo ndani ya huo udongo, huo udhaifu, makusudi adhama, heshima, sifa na utukufu viwe za Mungu, ziwe za Kristo na sio za mwanadamu. Ndio sababu Mungu hatumii watu wenye ufasaha wa mambo. Hem, tuende kwenye kipengele. Kipengele cha kwanza kinasema Mungu alitumia na hata sasa anaendelea kutumia watu wasiojua kunena lakini wenye maarifa. Twende haraka haraka. Tuko kwenye Wakorinto wa pili, tuendelee pale pale. Wakorinto wa pili 5:11, sio 5. Wakorinto wa pili 11 5 na 6 nasema hivi. Sikiliza. Huyu ni Paulo anaeleza, anashuhudia. Anasema maana nadhani ya kuwa mimi sikupungukiwa na kitu walicho nacho mitume wengine. Lakini nijapokuwa mimi ni mtu asiyejua kunena, hii si hali yangu katika elimu, katika maarifa ndicho alichokuwa anamaanisha. Ila katika kila neno nimedhihirishwa. Kwa hiyo nikwambie Mungu hutumia watu walio tayari kupata elimu ya Mungu, walio tayari kupata mstari juu ya mstari, kanuni juu ya kanuni. Wale tuliosoma kwenye Isaya. Bila kujalisha kwamba wanajua kutamka maneno kwa ufasaha mkubwa. Leo hii watu wanaangalia hicho kitu. Huwezi ukaamini ukajua, lakini ndivyo ilivyo. Watu wanaangalia. Yule padri bwana, yule nani si mhubiri gani? Nini? Yaani na hata akiwa anaongea anajitahidi aonekane ni mtu super. Na hasomi kwenye Biblia ya kitabu. Utakuta naenda anatafuta ka iPad au sijui ka iPhone namba ngapi sijui. Sasa hizi kuna 17 sijui nasikia. Watu anaweza hata kauza mwili wake kusudi akapate. Ndo anaanza kudonoa pale. Amen.
Course, neno la Mungu unaweza kusoma popote pale, nia kama nia ni nzuri utalipata, lakini sio kwa kuconvince watu kwamba unaweza kulitoa kwenye iPhone, iPad. Nani? Dazi hayadi haiongezi sasa inapunguza. Kwa hiyo tunamwona Paulo anasema jamani, hata kama mimi najijua sio mnenaji mzuri. Lakini unaweza kuniambia kwamba katika watu ambao walifanya kazi ya injili ya Kristo kuna aliye juu ya Paulo? Lakini anajishuna anasema kwa kweli mimi kama ni kunena sijui kunena. Sijui na sikuitwa kwa msingi wa kwamba niko makini sana katika unenaji. Anaendelea mbele kwenye Wakorintho hiyo hiyo wa pili, hata tukisoma 10 tu, 10 pale nyuma kidogo anasema hivi. 10:10 anasema hivi. Maana wanasema nyaraka zake ni nzito, hodari, bali akiwepo mwenyewe mwilini ni dhaifu na maneno yake si kitu. Yana kihubiri maneno yake unaona kama vile haya. Kama vile haya. Kama hayaelewi, yani kama hayakubariki kubariki fulani. Wewe wanakuwa sio kwamba hawataki maneno ya Paulo. Wanachokuwa hawataki ni maneno ya Kristo. Kwa hiyo kama hujui kunena, usijirudishe nyuma. Usisema mimi labda hapana. Mungu hutumia walio tayari.
Mm.
Na mtu anasema labda mimi siwezi nikawa nahubiri nyumbani kwangu watoto na mama yao au na ndugu wengine waliopo kwa sababu si Biblia. Hapana, anayehubiri sio wewe. Wewe kuwa tayari kufanya, Mungu atatenda.
Amina.
Sehemu nyingine anasema nitakupa kinywa ambacho watesi wako hawawezi kupingana nacho. Saa hiyo hiyo. None of your adversaries can gainsay. Wanaweza kaongea wakabatilisha. Utawashinda. Sio kwa sababu unajua kuongea vizuri, kwa sababu nimekupa maarifa. Mimi nasema katika kitabu cha yule Yeremia si nimfungue, tushakisoma kitabu cha Yeremia tuisoma eh? Lakini Mkristo anatakiwa ameshasoma kila Biblia, kila neno la Mungu. Anasema katika Yeremia mlango ule wa kwanza, hem tuangalie kidogo ule ushuhuda wa Yeremia. Yeremia 1 kuanzia mstari ule wa 5 na wa 7. Kuanzia mstari wa neno la Bwana likanijia na kusema, kabla sijakuumba katika tumbo na alikujua, na kabla hujatoka tumboni. Yeremia 1:4 tuendelee. Na alikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo sema Bwana Mungu, tazama siwezi kusema maana mimi ni mtoto. Leo hii watu wengine wanakuambia mimi siwezi kwenda kanisani bado kijana sana jamani. Sasa si watu watanicheka. Biblia inasema mjue Mungu wako siku za ujana wako. Hakuna kitu kizuri kama mtu anayekulia katika kumjua Mungu wake. Yaani ni experience mzuri sana. Mstari anasema lakini Bwana akaniambia usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalo. Kwa hiyo maneno anayeomba ni nani? Ni Mungu mwenyewe. Sio ujuzi wa Yeremia. Yeremia anasema jamani mimi si kunena. Mimi mtoto basi. Maana kama umesema kunena unasema najua, lakini mtoto unaniona si. Anasema wewe mtoto, wewe unajua kunena, wewe hujui, tutakwenda huko. Maneno nitasema mimi. Amina. Tunaona kwamba Mungu hatumii, Mungu hutumia hata wadhaifu. Biblia inasema katika Zaburi, sina muda kwenda huko kufungua lakini nitakuelewesha kwa sababu tushakisoma kitabu. Zaburi 8:2 anasema katika vinywa vya watoto wachanga umeiadhimisha nini? Umeadhimisha. Itanilazimu kwenda kule. Kuna Mungu anasema anatumia vinywa vya nini? Vya watoto wachanga. Kina Yeremia hao. Wewe ni kijana, wewe ni binti, wewe uko labda uko katikati ya shuleni. Hem toa mfano kina Daniel walihubiri sana wakiwa vijana. Toa mfano. Watu wengine watajifunza jinsi unavyosoma Biblia, watajifunza waanze kuisoma. Wanaweza kujifunza wasikuonyeshe, lakini huwezi kujua watafanyaje na Mungu wao huko kwenye siri yao na Mungu wao. Mstari wa pili anasema vinywani mwa watoto wachanga na wanyonyao Umeiweka misingi ya nguvu kwa sababu yao washindana nao uwakomesha adui na mlipiza kisasi katika vinywa vya watoto wachanga na wanyonyao. Kama Mungu angekuwa anatafuta watu fasaha, wanyonyao walikuwa wanahusikaje pale? Kwa nini Mungu aweke vitu fulani kwenye vinywa vyao? Watu wengine hamaanishi wale wanaonyonya, anamaanisha wale wachanga, ni taswira tu ya utoto. Kijana jaribu kupenda mambo ya Mungu ukiwa bado kijana. Na usiyapende kwa sababu kuna mtu anakukumbusha. Tengeneza mwendo na Mungu wako peke yako. Peke yako. Biblia inasema katika kitabu cha Kutoka, sihitaji okay, tuisome pale. Ni vizuri wakati mwingine tusome maneno kama yalivyoandikwa ili yatutie hamasa au yatufundishe moja kwa moja. Nasema katika kitabu cha Kutoka mlango wa 4 mstari wa 10 anasema hivi. Kutoka 4:10 anasema hivi. Anasema Musa akamwambia Bwana, Bwana, mimi si msemaji tokea zamani. Wala tokea hapo uliposema na mtumishi wako, maana mimi si mwepesi wa kusema na ulimi wangu ni mzito. Mungu hutumia kina Musa wenye ndimi nzito. Anaongea mpaka anataka kutemea mate, lakini ujumbe utafika. Amina. Sasa kama Musa ambaye inaonekana alikuwa na ulimi mzito, mimi na wewe ni nani? Tunajua kuongea. Sijawahi kusikia hapa tulipo mtu ambaye hana uwezo wa kuongea mwenye ulimi mzito. Anaendelea anasema Bwana akamwambia, ni nani anaye kifanya kinywa cha mwanadamu? Au ni nani afanyee mtu kuwa bubu au kiziwi au mwenye kuona au kipofu? Si mimi Bwana? Basi sasa enenda nami nitakuwa pamoja na kinywa chako na kufundisha utakalo linena. Tunaona hoja ni ile ile kwamba maneno tunayonena anayekuwa ameyatia kinywani ni Mungu, na namna ya kuyasema na namna ya kuyaeleza. Mstari wa 13 akasema, Bwana, nakuomba tuma kwa mkono wako huyo utakaye mtuma. Yaani maana yake tafuta mtu mwingine, mimi uniache. Mungu unafikiri alikubaliana na Musa? Tena alikaa miaka 40 akiwa anaendelea kuhangaika nao. Yamkini kama asingesumbua sumbua angempa miaka 3 wakawa wameshamaliza. Mungu anasema, "Si unajifanya hujui kuongea, sasa utanena miaka 40." Na hawatakusikia. Hoja ya pili tunaona kwamba Mungu hutumia wadhaifu wa mwili. Tunaona Mungu hutumia watu sio kwa elimu yao au kwa sababu ya ufahamu ujuzi wao. Mbali na kunena kile kipawa ile kauli, lakini haangalii kwamba umekaa madarasani, umepata elimu ya wapi na wapi. Ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 4 mstari wa 13 anasema hivi. Matendo ya Mitume 4:13. Mstari mmoja muhimu sana katika kujifunza jinsi ya kumtumikia Mungu. Matendo ya Mitume 4:13 anasema hivi. Basi walipoona ujasiri wa Petro, miongoni mwa watu ujumbe tunaopewa wa Kristo ni pamoja na kuwa wajasiri. Mungu hutupa ujasiri. Roho Mungu anatupa ujasiri. Walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu. Hao watu walikuwa hawajaenda shule. Hawajaenda chuo cha Biblia popote, wala hawana hizo dokta za kufoji. Wewe mwambie 98% ya hawa wanaojiita madokta fulani wanaohubiri si mabishop huwa ni za kufoji. There I said it. Ni za kufoji, ni za kupachikana. Asilimia zaidi ya 98 kwenye 99. Mheshimiwa Bishop Doctor kama haja akapatia kwenye chini ya mwembe sehemu fulani hapa mjini, kakipatia kwenye mtandao kwa kutengeneza zile zinaitwa diploma mills. Lengo tu adanganyike na wadanganye wengine. Anayekuwa amepata ameshinda kwenye ile mechi ni nani? Shetani.
Ndiyo.
Tunaona kina Petro achana na kujiita madoctorate town, na walikuwepo watu wanaitwa madoctors of the law.
Walikuwepo Mafarisayo. Lakini akina Petro wenyewe hakuna aliyewaona wanaenda shule popote, lakini walikuwa na ujumbe. Sina maana kwamba tusiende kusoma, hapana, nenda kasome. Wasipate sababu yoyote. Lakini Mungu hata kutumia kwa sababu umesoma. Atakutumia kwa sababu uko tayari.
Amina.
Yohana 7:15 Kristo mwenyewe. Sasa Kristo aliishi duniani kama watu wengine. Kama ingekuwa ni kwenda shule angeenda. Yohana 15, Yohana 7:15 Wayahudi wakastaajabu wakisema, amepataje huyu kujua elimu ambaye hakusoma? Yaani wakaona walishindwa wasema, oh, hii Biblia wanaoiamini mbona inaongea vitu vyenye ufahamu wakati inaonekana wanaoiendesha kama hawana shule hawa. Biblia inasema ni kwa sababu walikuwa na Kristo na Mungu anasema nitaweka maneno yangu kinywani mwenu na maarifa yangu nitayaweka kwenu. Kina Bezaleli alikuwa engineer mkubwa sana wa the Ark of the Lord. Ile nani? Walikuwa wanahitaji Ark of God, ilikuwa inahitaji Kiswahili. Sanduku la agano. Mungu alimwambia Musa akasema nitakupa ramani lakini kuna mtu namwandaa. Anaitwa Bezaleli na mwenzake Bazilai. Bezaleli na mwenzake. Zile skili za kuchonga na kila kitu ni watasoma bila kukaa darasani. Na ndivyo ilivyokuwa. Lakini kama Mungu ameleta, ameruhusu dunia tukawa na madarasa, kwa nini tusipeleke watoto wetu? Twende wakasome, lakini tuwafundishe wasijifunze mfumo jike wakawa mafeminist. Anaenda na nywele zake nyeusi, anarudi na nywele kama ameweka zimeliwa na wadudu au na ng'ombe zimenani. Hakuna kitu kinachosikitisha unakuta kijana anaingia ametoka form 6 amekuwa chini ya uangalizi wa baba wa shule na wazazi na nini. Unamkutana naye baada ya mwezi mmoja ameshatupata tu senti fulani tu pale. Alafu tayari kichwani anawaka na madudu madudu. Unasema haijalishi, wewe mwambie inajalisha. Inajalisha. Mimi naweza nisifanye chochote na sina mpango wa kufanya chochote na hainihusu. Lakini kama ni kuonya watu na Mungu wao nitawaonya.
Amina.
Yes. Tasema. Tunasema katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza. Mbona mmekaa sana kimya, mmeshachoka hamtaki kusema au?
Hapana.
Siku ya Jumapili uwe yani ikiwezekana choka sana kwa ajili ya neno la Mungu. Inaburudisha.
Amina.
Inaburudisha sana. Ni burudiko kubwa unapokula neno la Mungu, unafanya kazi ya Mungu, unatoka viungo vinauma. Kwa sababu naelewa wakati mwingine ukaa sana ni kama kifungo lakini ni kifungo kizuri.
Amina.
Tunasema katika kitabu cha Korinto wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 26 nasema, maana ndugu zangu angalieni mwito wenu ya kwamba si wengi wenye hekima ya mwilini. Maana si wasomi, si kuhangaika na wasomi. Anasema si wengi wenye hekima ya mwilini, si wengi wenye nguvu, si wengi wenye cheo walioitwa, bali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia awaaibishe wenye hekima. Tena Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia ili aviaibishe vitu vyenye nguvu. Ili ni jibu la hoja tunayosoma, kichwa cha somo kinachosema Mungu hutumia wadhaifu, vitu vidhaifu vya dunia vilivyo tayari kwa Mungu vinamfaa kuliko vyenye nguvu ambavyo vinajitumikia vyenyewe. Wewe waambie wasomi hujitumikia na hujitukuza. Ninawajua sana, mnaweza kukubaliana na mimi. Wanajitukuza kweli kweli. Anasema tena Mungu alivichagua vitu vinyonge vya dunia na vilivyodharauliwa, naam vitu ambavyo haviko. Yaani Mungu anaenda chini mpaka anatumia vitu unasema mbona kama havipo sivioni chochote. Mungu anatumia nini mpaka neno lake lina? Sema anatumia vinyonge na sio vinyonge tu, hata ambavyo ni kama havipo. Ili avibatilishe vile vilivyoko. Na makusudi mwenye mwili awaye yote asije akajisifu mbele za Mungu. Nakwambia Mungu akitumia watu wenye ufasaha wa kauli na nasaba na elimu, Kazi ya Mungu ikifanyika watataka kuchukua credit, watataka kusifu kwa sababu wanajua kuongea na hakuna mwingine anayeweza. Lakini akija mtu ambaye hajui kuongea, yamkini kama mimi sijaenda hata kwenye chuo cha Biblia, nitasema ni kazi ya Mungu, sio mimi, sio ufasaha wangu. Na wewe pia najua huwezi. Amina. Tulikuwa kwenye Wakorintho wa kwanza 1. Twende mbele kidogo tu hapo hapa. Anaendelea. Hii hoja ni ndefu. Alikuwa ametoka nayo juu, sikutaka kutokea huko alikotokea. Nimeanzia 26. 1:26. Lakini ukienda 2:1 anasema hivi, basi ndugu zangu, Korinto wa kwanza 2:1. Basi ndugu zangu, mimi nilipokuja kwenu, sikuja niwahubiri siri ya Mungu kwa ufasaha wa maneno. Sikuletwa na ufasaha. Sikuja na iPad ili kusudi mchanganye. Yule mhubiri ana iPad tena model ya sasa kabisa, yani ndio imetoka mwezi huu. Chana naye bwana. Naomba namba yako mhubiri. Anakuja mpaka unaona Biblia yake imechoka kweli. Lakini imefanywa kazi. Mimi Biblia yangu angalia inafanya. Ngoja nionyeshe. Wakati mwingine la angalia. Ni unaona nini? Kwa sababu imechorwa kila kitu, kila neno nimelisoma.
Mm. Amina.
Situmia iPad. Basi ndugu zangu, mimi nilipokuja kwenu sikuja kuhubiri siri ya Mungu kwa ufasaha wa maneno wala kwa hekima. Hekima ndio elimu. Maana naliazimu nisijue neno lolote kwenu ila Yesu Kristo naye amesulubiwa. Nami nalikuwa kwenu katika hali ya udhaifu na hofu na matetemeko mengi, na neno langu la kuhubiri kwangu halikuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za roho na nguvu. Nasema sikutumia ushawishi. Kuna wahubiri wengine wanatumia mbinu mchanganyiko. Atatumia na uongo, atatumia na baraka za uongo na nini ili kusudi tu mfate mdanganyike. Na ndio walio wengi. Ndio walio wengi.
Mm.
Kwa tunaona anasema sikutumia ufasaha. Tumeona hoja ya pili, Mungu asipotumia wasomi, hekima ya dunia na nini. Anasema sikuja na falsafa. Hoja tatu, Mungu hatumii wenye umbo au muonekano mzuri. Leo hii kuna watu, kubaliana na mimi, ambao miili yao wameifanya kama ila jinsi anavyoonekana, labda ni binti, labda ni kijana, wengine mpaka anaenda kuitengeneza, anaenda jimu ili kusudi tu mwili wake umpe sifa mbele za wanadamu. Na yamkini aweze hata kuchaguliwa kwenye nini nani. Unasema watu wa namna hiyo mimi siwahitaji. Nataka hawa wa nyuma nyuma ambao kama kazi yangu itasonga hawatajisifia kwa sababu ya uzuri wao na muonekano wao, bali kwa sababu nguvu za Mungu ziko juu yao.
Amina.
Amina. Je, kama Mungu amenipa sura nzuri, muonekano mzuri, labda nini, nisimtumikie? Mungu hutumia wote, mradi wawe tayari. Uwe ni una upungufu, uwe na una chochote kizuri, maadamu uwe tayari Mungu atakutumia. Kwa hivyo tunaona mtu kama Daudi tunasema alikuwa mzuri, alikuwa na nini? Mungu bado haikumzuia Mungu kumtumia.
Mm.
Leo hii wewe kwambie, shetani akishabahatika akapata kabinti kamoja karefu kamekaa kana miguu kama ya twiga. Anakavua nguo anakaweka kwenye TV kanaitwa Misi. Embishana na hii kauli. Unaweza kabishana na hii kauli? Hapana. Kale kamwili kanakuwa kwa ajili ya utukufu wa shetani. Katika jina la umaarufu, katika jina la baroze sijui wa upuzi gani, kila kakiungo kake kako nakuwa kako nje. Kiacha tu kwamba kanakuwa ndani ya tunguo tudogo dogo tu ili tutatu. Nikwambie, niendeleeni kumchokoza Mungu wenu. Haita mimi tutaenda kuambia ya Mungu. Sina maana kwamba mimi nasema kwamba ni mkamilifu, hapana. Lakini vitu vya makusudi kama hivyo wakati mwingine tuvikemee.
Amina.
Mimi akitokea, nitoe mfano, akatokea kijana kama yuko pale. Nikajikuta labda ameanguka katika matamanio. Labda na binti fulani. Unaweza ukaelewa.
Kwamba ile hali ya nani ya jinsia mbili imeumbwa na Mungu. Lakini huyu anajiteteaje kwamba nilikuwa natembea mbele ya watu na miguu na nini na manguo na nusu uchi, nilikuwa nimekushawishika vipi? Nani anaelewa hii hoja?
Mm.
Au mtu akatoka labda akajikuta labda ame yote vile labda amedokoa chakula sehemu. Mtu akasema njaa Mungu ameiumba. Ndio sababu watu walikuwa wanadokoa, Mungu alikuwa anasema wasifanye chochote. Leo anadokoa anakatwa mikono. Mungu alikuwa anasema hapana. Yule mtu akidokoa akaiba, kama sio kusamehewa basi arudishe basi. Hilo tu. Kile alichokuwa amedokoa kwa ajili ya njaa yake. Na Mungu alikuwa ameweka kanuni kwamba ukilima shamba lazima ubakize, usivune ukamaliza kila kitu, bakiza vitu fulani kwa ajili ya watu ambao hawana uwezo wapite humo nao wale.
Mm.
Kwa sababu wenye njaa wataendelea kuwepo na hawana mashamba. Gleaning ilikuwa inaitwa kama kukoteza kitu kilichobaki.
Mm.
Amina. Mwanzo tuangalie Mungu hatumii watu.
Amina.
Mwanzo 29. Sitaji hata kufungua ile, ni hoja inaeleweka. Yakobo alikuwa na wake wawili. Au kwa mpango wa Mungu. Moja kwa moja, lakini Mungu hufanya vitu ambavyo sio dhambi moja kwa moja, lakini akaendelea navyo. Alifanya kazi na Yakobo. Wake wawili, mmoja Biblia inasema alikuwa anaitwa Lea, alikuwa na uso sio mzuri. Dada mkubwa. Yule aliyekuwa mdogo anaitwa Raheli au Rachel, alikuwa mzuri wa umbo. Lakini Mungu alipotaka kuleta taifa lake, uzao wake wana wa Israeli, uzao mkubwa Mungu akaufungua kwa huyu dhaifu Lea. Na kazaa kina Yuda, kazaa kina Simeon, Ruben mzao wake wa kwanza Simeon, Lawi, Yuda na wengine waliofuata. Baadaye mwishoni Mungu sio katili. Hata mimi naamini Raheli alikuwa anamtambia mwenzake. Lakini labda alipofikisha miaka ya umri mkubwa, matambo yanaanza kupungua pungua. Wewe kwambie hawa wanaotembea hivi, akishagonga 30 kipara kianza kuja kwenye kichwa chake, akaanza kuvaa wigi kwa kufunika. Si ndio? Maana zile wigi usifikiri ni utamu, ni kufunika mvi au kufunika kipara, si ndio? Pale kidogo anaanza kutia akili. Kwa hiyo inaonekana Raheli, naamini hivyo. Kwa sababu inaonekana walikuwa hawaelewani, elewana shina. Mungu akamwachia akamzaa Yusufu. Na Yusufu hakuleta uzao wote ule, na alikuja kuwa Wasamaria wale. Baadaye akamzaa na Benjamini. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu anatumia huyu mdhaifu mwenye uso usiovutia kama ni mdada. Wewe kwambie ujumbe unakuja. Wewe kijana unanisikia kama uko hapa uko mbali, siku utakapojaribu kuoa na hata kuolewa kwa kuangalia zaidi uzuri wa uso kama Raheli, siku usiyojua na saa usiyoidhania, utalia kilio cha kusaga meno.
Mm.
There I say. Nimeisema. Kama ndicho kigezo cha kwanza. Okay. Kitu cha kwanza kinachotumika kuvutana na watu wanaotaka wenza ni kuonekana. Uwezo ukasema kwamba ngoja nitaanza kuona kwamba najua Mungu alafu unaona kinachoonekana jinsi ni muonekano na utayari. Lakini kile kinachoamua kinatakiwa kiwe ni ule ucha Mungu. Ule hekima ya kijamii iliyopo ndani yake na kimungu. Kwa tunamuona Mungu anapitisha mipango yake na taifa lake kwa huyu mdhaifu wa macho, mbaya wa uso, na huyu mwingine anakuwa kama anafata kwa nyuma. Mungu hatumii muonekano, hatumii mke mzuri. Biblia inasema hata katika kitabu cha Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza mlango wa 9, alipomtafuta walimlazimisha Mungu, akasema tunataka mfalme. Akasema okay. Mngine Mungu alishasoma wanataka mfalme mrefu nini? Akasema kama ni mrefu mnamtaka mzuri kuna mmoja anaitwa Sauli.
Samueli kimbia paka mafuta mtu mmoja anaitwa Sauli mwana wa Kishi. Biblia inasema alikuwa mrefu kuanzia kimo cha bega, watu wote walikuwa wako chini yake. Kuanzia bega kwenda juu. Na alikuwa mzuri wa uso. Mimi nikwambia it was the most failure. Katika ufalme uliofeli kabisa ni huo uliojenga juu ya watu waliotaka mfalme mzuri. So hakuwa mpango Mungu, mpango wake sio kimo, sio misuli, sio uzuri wa Raheli. Ni wakati mwingine ni udhaifu wa mwili kusudi adhama ya Mungu iwe badala ya adhama ya mwanadamu. Ukisoma, ngoja nikufungulie. Ukisoma katika kitabu cha, hiyo nimeiruka kidogo. Ukisoma katika kitabu cha Samueli wa pili mlango wa 14, ukitaka kusoma Biblia usikimbie. Ukitaka kuelewa neno la Mungu uende polepole. Usome kila kitabu. Hata kitabu kama hivi ambavyo havisomekagi. Samueli wa kwanza, Samueli wa pili 14 mstari wa 25. Ngoja nikusomee mtu mmoja mwenye tabia fulani. Nimetoka kumsema nani? Sauli, aliyekuwa mrefu, mzuri, aliye nini na nini. Mstari wa 14 mstari wa 25 anasema, basi katika Israeli wote hapakuwa na mtu hata mmoja mwenye kusifiwa kwa uzuri wake kama huyo Absalom, tangu nyayo za miguu yake hata utosi wa kichwa chake hapakuwa na hila kwake, hapakuwa na upungufu. Sasa Absalom katika watu ambao walikuwa ni feria katika Israeli na katika nyumba ya Daudi, hapakuwa na mtu alikuwa na feria kubwa au anguko kubwa kama na hasara kama Absalom, ambaye anaonekana alikuwa amekamilika kwenye viungo kwa kila kitu. Hana yani alileta hasara mwanzo mwisho. Absalom alifanya nini? Alimua Amnon. Alichoza hasira kali. Alimpindua baba yake. Alikufa kifo cha ovyo. Hakuacha uzao. Kama aliwacha uzao wa kuokota huko nyuma, lakini alafu vile vile alifanya nini? Alikuwa Biblia inasema aliwapotosha Waisraeli kabla ya kupindua. Alikuwa anakutana na watu anawaambia, "Aisi, swala lako liko vipi?" Ilikuwa baba. Tatizo wa Israeli haina kiongozi. Na kiongozi ni Daudi baba yake. Natamani ingekuwa mimi tu siku moja Israeli ingekuwa Ulaya. Potoshaji chao. Sasa mkiona ile michoro ya Yesu, mapicha picha wanayoonyesha, wanamuonyesha Yesu ana kipua na nini, ni mzuri mzuri, wala sio kweli. Biblia inasema tuamini michoro ya watu, tuamini Biblia. Tuamini Biblia. Biblia inasema katika Isaya mlango wa 53, tuseme ule mstari wa pili tu, anasema hivi. Maana, na alikuwa anamuongelea habari za Yesu kwa sababu mlango wa 53 wa Isaya ni Yesu. Anasema ni nani aliyesadiki habari ile na mkono wa Bwana aliofunua ni nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mororo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumuonapo hana uzuri hata tumtamani. Alidharauliwa na huyu ni nani kwa anaongelea Yesu Kristo? Lakini anasema hakuwa mzuri wa umbo, kwani alikuja katika umbo la mwanadamu kama labda mimi ninavyoonekana au kama wewe unavyoonekana. Maana yake nikiangalia tuko hapa kwa kweli kwa vipimo sio kama tuko wazuri zuri sana. Ni watu wa kawaida.
Ndiyo.
Yesu alikuwa kama sisi. Lakini ndiye aliyetumika na Mungu kuikomboa dunia.
Mm.
Unajua shetani ukisoma katika kitabu cha nani? Kitabu cha Ezekiel 28, Biblia inasema alikuwa mzuri sana. Yaani kama ni kushiriki umisi, shetani angeweza kushinda mchana kweupe. Hakuhitaji hata kutoa rushwa. Rushwa ya miili yao ndo wanatoaga sana sana wale. Lakini unasikia mtu yuko kanisani, jamani, nimekuja kutoa shukrani za kwa Mungu. Mwanangu ameenda kushindana umisi, kawa watano akiwa uchi. Na alikuwa kwenye top 3. Leo nawasema mnisamee kwa sababu somo linafanana. Hoja ya nne na karibu kumaliza, nimemaliza mstari michache. Mungu hatumii wenye nasaba nzuri. Asili kwamba Kuna watu ambao wanakuambia sisi ukoo wetu ni wa dini na nini. Wengine mpaka makabila. Unakuta kabila fulani linajijua kwamba ni dini, wana dini fulani. Kwa mfano ukija kwenye kanda za kaskazini mwa Tanzania na kusini wanakuambia sisi dini yetu ni moja tu. Dini kubwa ndo tunaijua. Mungu haangalii ukanda na dini. Anaangalia mioyo iliyo tayari.
Mm.
Haangalii nasaba asili ya mtu. Ningeweza kufungua pale nitaeleza Amos 7:14-15. Amos 7. Kwa nieleze lakini ngoja nifungue. Amos 7:14-15. Nasema hivi. Ndipo Amos akajibu akamwambia Amazia, mimi sikuwa nabii wala sikuwa mwana wa nabii, bali nalikuwa mchungaji na mtunza mikuyu. Naye Bwana akanitwaa katika kufuatana na kundi, na Bwana akaniambia, enenda uwatabirie watu wangu Israeli. Anasema sikuwa na nasaba, yani sina asili ya dini kwetu. Kwa inawezekana huna asili ya dini kwenu, labda kwenu wanaabudu miungu, wanaabudu dini za Waarabu huko na nini, lakini roho yako Mungu anaitaka vile vile imtumikie na mwisho uishi uzima wa milele pamoja naye.
Mm.
Bila kujalisha historia yako. Kwetu bwana kazi tuna vilinge vya kutambikia. Kwa hiyo haya mambo ni ya mjini. Ukikutana na dini mjini, ya neno la Mungu mjini, fatana nalo kama ni la kweli. Ukisoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza 9:21. Wakati Mungu anamtafuta mfalme, walipomchagua nani? Walipomchagua huyu Sauli. Sauli anasemaje? Mimi ninatoka kwenye kabila dogo kabisa la Benjamin.
Mm.
Benjamin alikuwa mtoto wa mwisho kwenye uzao ule. Kwa hiyo yani kama kitena kabila langu ni la kitinda mimba. Na ukoo wa Kishi wa babangu ndo wa chini kuliko zote. Lakini Mungu akatafuta mfalme huko. Kama angekuwa angeenda vizuri, angetumika na Mungu. Sina muda wa kwenda huko, lakini Sauli anachaguliwa akitokea kwenye ukoo wa chini kuliko zote, lakini kwenye nasaba ndogo kuliko zote, nasaba ya Kishi.
Mm.
Amina.
Amin.
Mungu haangalii nasaba kubwa. Angeweza akatafuta kwenye nasaba kubwa kama kina Yuda, of course baadaye akampata Daudi kwenye ukoo. Tena na hata ukoo wa Yese ulikuwa ukoo wa watu wa chini. Anasema yule si mwana wa Yese. Yese mwenyewe ni mtu gani sasa? Mbona hata tu yani Daudi wa nani? Babako anaitwa nani? Yese. Anatokea mtaa gani? Hatujui kumsikia. Mtaa upi? Hatujui. Ukoo wa chini kabisa, lakini Mungu akamtumia Daudi kama alivyo mnavyomjua. Soma katika kitabu cha Waamuzi mlango wa 6. Mungu alikuwa anatafuta mkombozi wakati wao alikuwa anakomboa watu. Kabla hajaenda kwa kina Samson na nini kwenye mlango ya mbele kule 15 16 kuendelea. 15 16 Alianza alikuwa anawatumia. Kuna wakati alitumia kina Gideon. Mungu akamwambia Gideon alikuwa yuko wanapiga nafaka na nini na babake. Mungu akasema nitakutumia wewe kukomboa. Mtuma malaika. Gideon akasema mimi ninatoka katika kabila pia ambalo ni dhaifu la Manase. Na ukoo wa baba yangu vile vile ndani ya lile kabila dogo ndio wa chini bado. Hauna heshima, hauna. Unajua kuna koo hazina heshima. Hata mtu kimwambia jamani mimi ni fulani bini fulani bini fulani ni nani? Ndio hatujawahi kuwasikia. Kwenu ni kwa nani kule? Ah, tunaitwa kwa fulani. Ah, hiyo jina hatujawahi kulisikia alipo kabisa. Mungu anasema hao wasio na nasaba ndio nawatumia akina Gideon. Tena akambadilisha jina akamwita Jerubali au Jabali if you like. Hoja ya mwisho nasema Mungu hutumia wale walio tayari bila kujalisha background, bila kujalisha tabia zao. Bila kujalisha uwezo wao na ufasaha wao na elimu zao. Je, wewe unayenisikia na mimi tuko tayari kutumika na Bwana? Tuko tayari kusoma neno la Mungu likakaa kama kisima cha maarifa? Ndicho Mungu anachotaka. Kusoma katika kitabu cha Timotheo, niko nafunga Timotheo wa pili mlango wa pili anasema hivi. Timotheo wa pili 2 anasema hivi. Timotheo niambie siri yangu nishachoka. Mstari wa 20 anasema, Timotheo 2:20 anasema, basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya miti na vya udongo. Vingine vina heshima. Unajua kuna koo zenye heshima. Nataka kuambia kwamba mimi hapa Tanzania kuna koo, sitaki kuzitaja. Akisema unatetemeka. Nazijua. Vingine havina heshima. Basi ikiwa mtu atajitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima kilichosafishwa kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Kwamba mtu anapokuwa amejiweka tayari kwa ajili ya kutumika na Mungu, Mungu hatakuacha. Tunaimba usinipite Mungu. Mungu anaweza kukupita kama uko tayari.
Amina.
Uwezo kumnyoshia mikono Mungu akakupita.
Amina.
Amina. Kwa hiyo vyombo vyote viko vya dhahabu, viko vya udongo, hata vichagua kwa sababu vingine vya dhahabu na vingine vya udongo, hata vichagua kwa sababu vimejitakaza, viko tayari kwa ajili ya kutumika. Ndicho alichotaka kusema pale. Luka 19, kulikuwa kuna mtu mfupi sana, alikuwa anaitwa Zakayo. Mfupi kweli kweli yule mtu. Akawa anatafuta jinsi, inaonekana alikuwa anataka huduma ya Yesu ifike kwake. Kila akienda watu wanamziba. Anaweza kanyosha mkono anasema wewe, akaona sasa. Siku moja akaambiwa kwamba Yesu anapita mitaa hii saa fulani. Akaacha kazi zake, alikuwa mtoza ushuru. Akaenda kapanda kwenye mkuyu sehemu akakaa humo mapema. Yesu ile anakuja anapita anaona mtu juu kule juu. Yaani naona kama kinani fulani, kama kinge. Mfupi anasema, mfupi kweli kweli. Akasema shuka, teremka, leo nitakula chakula nyumbani kwako na huduma itafika kwako. Wakaenda wakala chakula wakafanya nini? Baadaye Yesu alichosema anasema wokovu umeingia kwenye hii nyumba. Ngoja nikwambie, Zakayo alikuwa na shauku ya kupata huduma ya Kristo. Alikuwa tayari na injili kaingia. Ngoja nikwambie, sio mafarisayo wengi ambao walipata wokovu isipokuwa hawa waliokuwa tayari. Na Mathayo. Mathayo alikuwa yuko na nani? Mathayo Lawi. Mlango wa 9 kitabu cha Mathayo anajieleza. Alikuwa yuko kwenye nyumba yake utoza ushuru na nini. Yesu akasema, hapo hapo ulipoishia njoo twende. Hakumwambia mzee ngoja nikabidhi mahesabu kwa bosi. Anasema viache hapo hapo nenda, watavikokota watapeleka. Twende. Jamaa alienda, alikuwa tayari. Leo hii tunakula milango 28 ya Mathayo.
Mm.
Nina. Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo mlango wa 16, Petro alipokabidhiwa ukuu utumishi.
Amina.
Sio kusema kwamba Petro anaonekana hakuwa na hekima sana wala maarifa sana, lakini alikuwa na utayari. Hata Yesu anamuuliza anasema, hivi mimi ni nani? Mathayo 16:16. Petro anasema wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mungu akasema juu ya mwamba huu Petro wewe nitalijenga kanisa. Of course kanisa linajengwa juu ya Kristo, lakini vimawe vidogo ni akina Petro na mimi na wewe. Kwa sababu ya utayari tu. Kuna watu walikuwa wazuri kama hata Yohana. Yohana kwani hakukabidhiwa? Wakati Biblia inasema alikuwa ni mwanafunzi anayependwa sana na yeye. Aliangalia utayari. Ukisoma vizuri sehemu nyingi, nilikuwa natafuta habari za Petro nizielezeje. Nikaona tu mstari, lakini ukitafuta sehemu nyingi ule utayari wa Petro ndio uliomfanya Mungu ampe kuwaongoza wenzake. Hatuko hapa kutafuta vyeo kuongoza, tuko hapa kwa ajili ya kumtumikia Kristo. Baba, tunakushukuru tena kwa ajili ya neno lako. Tumefikia mwisho Mungu, tunaomba tusifikie mwisho kwa jinsi ya masaa, bali tufikie mwisho kwa jinsi ya kuongozwa na wewe, na neno hili kafanye kazi na maneno haya kafanye kazi, libarikiwe ni jina lako Bwana mabwana. Amen.